Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Haleluya. Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu, na somo ambalo tuko nalo ni hapo mwanzo, kuelezea Yesu ni Mungu. In the beginning explaining Jesus God, na hii ni sehemu ya sita. Hii ikiwa ni sehemu ya sita na ya mwisho. Tuko kuangalia namna ambavyo tunaweza kueleza uungu wa Yesu ama utu wa Yesu, na lengo letu ni kuweza kuelekea mahali ambapo tunaweza tukajifunza utambulisho wetu pamoja naye ama mamlaka ya mwamini kwa specifically. Kwa tuko kuweka msingi ili tuweze kuelekea huko katika kujifunza mamlaka ya mwamini. Kwa sababu mtu aliyeamini ni ndani ya Kristo. Sasa kukaa na kuwa na confusion juu ya utu wa Kristo sio jambo jema sana na halitendi vizuri katika ufahamu wote ambao mwamini anapaswa kuwa nao barabara kabisa, usio na hitilafu, epignosis ya kile ambacho Mungu amefanya kwa katika Kristo Yesu na kile ambacho anafanya ndani yake na kupitia yeye leo na kile ambacho atafanya baadaye kwake. So ni muhimu sana kuja katika maarifa ya ufunuo na kupata kufahamu vizuri the person of Jesus, utu wa Yesu. Yesu ni nani? Maandiko yanamzungumza vipi? Inaleta pia mtu kuweza kurelax, kuwa na assurance, conviction katika imani yako kama Mkristo. Pale unavyoweza kuelezea Mwokozi wako, ukaelezea utu wake. Upeperushwi na elimu na upepo wa kila namna unaopita huku na kule unapokuwa rooted, kwa sababu kimsingi si katika wingi wa taarifa mtu anazokuwa nazo, lakini ufuasi na maarifa ya ufunuo ni katika kina cha kile mtu anafahamu. Sasa unajua kwa kina kiasi gani kwa habari ya Kristo Mwokozi wako ni muhimu sana katika maarifa ya ufunuo. So twende pamoja. Tumekuwa tunaangalia katika sehemu iliyopita, tumekuwa tukiangalia, tumeangalizia kama sehemu mbili zilizopita, pati ya tano, pati ya nne na ya tano. Tulikuwa tunaangalia maombi ya Musa alipokuwa anamuomba Mungu, anasema na kusii unionyeshe utukufu wako, katika kitabu cha Kutoka sura 33 mstari ule wa 19, 14, 19 na 20 hadi 23. Tunaona kabisa kwamba Musa tumeangalia neno maana ya nini utukufu maana yake, na tukaona kwamba utukufu unaongea katika habari ya, unazungumza kwa habari ya beauty na splendor ya mtu, uzuri, bora wa mtu au kitu, na kimsingi ni kwamba inaongelea maana yake iko katika kuongelea display ya udhihirisho wa utajiri wake, nguvu zake, influence yake, uweza wake, you can see vitu hivyo. So na tukasema utukufu unaonekana. Tukaona pia kwamba utukufu katika maandiko ya Agano la Kale ulikuwa unaonekana. Ile neno raha, nionyeshe raha katika Kiebrania, tukasema kwamba inaweza kuwa ni supernatural sight ama ni physical sight, kwamba unaona kwa macho ya kawaida au unaona katika maono ama ndoto. You see, na tukaona kwamba neno utukufu pia litumika kuelezea udhihirisho wa nguvu za Mungu, udhihirisho wa uweza na nguvu zake, katika miujiza, ishara na maajabu. Na haya yote tukaona kwamba yalikuwa prominent katika maisha ya Musa, kwamba Musa amekuwa na maisha ya ku-experience miujiza, ishara na maajabu, ameuona utukufu wa Mungu katika mtindo huo. Lakini pia tunaona kwamba Musa alikuwa anakutana na Mungu na kusema naye kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Alikuwa anasikia sauti ya Mungu katika wingu, alikuwa anasikia ana kwa ana, anaongea na Mungu, lakini hakuwahi kuona umbo la Mungu, hakuwahi kumuona Mungu physically. Kwa tukasema kwamba ombi la Musa la kumuona Mungu katika mwili ilikuwa ni kiu yake ya kuona utimilifu wa mpango wa Mungu ukifunuliwa kwake kama nabii wa Mungu, ambapo alikuwa anahubiri kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo alikuwa anahubiri kwa Mungu kuwa kufanyika mwili, God becoming a man, ili kuweza kutekeleza mpango kwa ndani ya mtu. Yalikuwa ni maombi ya Musa kuona, na Mungu anasema kwamba hutaniona sasa, manake sio sasa, nitaonekana lakini sio sasa, hutaniona sasa, na nitakapoonekana mtu ataishi, ama mtu atatunza salama, mtu atakuwa na uzima milele. Ilikuwa ni ahadi ya uzima katika Kristo Yesu, na hii ilitimizwa katika Yesu Kristo. Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu. Kwa hiyo Yohana, tunarudi pale kwamba Yohana 1:14 ni utimilifu wa maombi ya Musa ya Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 10 na ngapi? 18, 19, 20 hadi 23. Yohana 1:14 anaposema kwamba naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu. So we beheld the glory. Which kind of glory? The glory which Moses asked. Kwa tunauona ni utukufu ule ambao Musa aliulizia. Musa anazungumza, anaomba kuona, anataka kumuona Mungu kama mtu, God as a man. Na hii ikatimilika katika Kristo Yesu. Na hiki ndicho kile ambacho tunaongelea kama incarnation. Mungu kufanyika mtu, God becoming a man. Incarnation sio kawaida, ni God becoming a man. It's not a spirit taking a flesh, just a spirit or whatever, or a spirit. Tunachoongelea kama incarnation, kwa tunapoongelea Yesu ni God becoming a man. Mungu kufanyika mtu. So waliona utukufu wake kina Yohana, wa Mungu kufanyika mtu, tumeangalia hiyo. Na hivyo Yesu anaitwa Yesu ambaye ni Mungu aliyefanyika mtu anaitwa mwana pekee wa Mungu. Tumeona kwenye Yohana 1:18 kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote isipokuwa mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Tukaona ile neno no man ni kwamba mtu yeyote, no one, nobody, not even one, hata mmoja. Maanake mpaka kufikia Yesu kufanyika mwili, mpaka kufanyikia Mungu kufanyika mwili, mpaka wakati wa Yesu hakuna mtu yeyote alikuwa amemuona Mungu. So na tumeweka hiyo vizuri. Kwa hiyo Yohana 3:16 anatumia tena neno mwana pekee. Yohana 3:18 mwana pekee, jina la mwana pekee wa Mungu. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana 4:9 pia anasema kwamba Mungu amemtuma mwana pekee, mwana wake wa pekee ulimwenguni. You see, ili kwamba sisi tupate kuishi katika kwa yeye. Kwa hiyo neno hili tumesema only begotten ama mwana pekee, monogenes katika Greek, mono, of course mono ina imply solely uniqueness, upekee. Inatokana, tumesema inatokana na neno mono na genao, monogenes. Na hivyo sasa kwa maneno mengine Yohana ametumia maneno haya kumwelezea Yesu. Hakuwa anazungumzia uwingi au namba. Anaposema mwana pekee sio kwamba alikuwa peke yake mmoja, bali anazungumzia source, chanzo chake, kwamba fact ya kwamba yeye kipekee, uniquely and solely came from God, ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yohana, au ametokana na Mungu kwa lugha iliyo nzuri zaidi, Kiswahili nacho ni changamoto. Kwa hiyo Yohana anazungumzia Mungu kuwa mtu ambacho ameelezea kama incarnation, na Yesu anaitwa mwana pekee wa Mungu kufundisha kwamba Mungu ambaye amefanyika mtu, God that became a man. Anaelezea upekee wa asili ya Yesu Kristo kutoka kwa Mungu katika yeye kuwa mtu. Na anaposema neno ndiye aliyemfunua, hath declared katika King KJV, King James, hath declared, ama aliyemfunua, ndiye aliyemfunua, mwana pekee wa Mungu ndiye aliyemfunua, ni neno exgeomai. Exgeomai ni term ambayo inaongelea ni neno linaloongelea kufundisha ama kuelezea. Kwa na limetumika of course kwenye Luka 24:35, Matendo ya Mitume 18, lakini pia Matendo ya Mitume 15, 12 na 14, na pia Matendo ya Mitume 21:19, na kila sehemu tunaona kwamba ni katika habari ya kuelezea ama kufundisha. Kwa wakati linapozungumziwa hili neno pia linalilei first hand experience, yani ile namna ambayo uzoefu wa mtu wa moja kwa moja anaopata, sio wa third party, mtu wa tatu kusemea jambo fulani. Manake inatumika kuongelea kutoa taarifa au kuongelea uzoefu ambao mtu anakuwa anautoa moja kwa moja. Ni kama ile anasema kwamba to hear from the horse's mouth, kwamba umesikia kutoka kwenye kinywa cha farasi mwenyewe. Yani maana yake ni kwamba sio third, sio taarifa ya kuambiwa. Kwa maana yake katika ubinadamu wa Yesu ni vital experience of the Father. Yani ubinadamu wa Yesu ni sio, yani ubinadamu wa Yesu sio kitu ambacho ni first hand experience ya Baba kuwa mtu, yani Mungu kufanyika mwili. Si ninaweza nikaeleweka ninaposema hilo. Kwa hiyo Yohana anazungumzia, hazungumzii ufunuo, azungumzii kwamba ni ufunuo anaposema tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, sio ufunuo bali ni eyewitness, ushahidi wa macho wa Yesu, wa binadamu wa Yesu. Kwa maana yake ni kusema kwamba incarnation ya Yesu, Mungu kufanyika mwili katika Yesu Kristo ni kufundisha, yani kusema kwamba ile incarnation ya Yesu, ile Mungu alivyofanyika mwili, Yesu alivyozaliwa katika kupitia Bikira Maria, na mafundisho yake na huduma yake katika huduma yake ya kuhubiri na huduma yake ya uponyaji na miujiza aliyofanya na ishara na maajabu vilikuwa ni vital experience ya Baba ndani ya Kristo. Ni experience, uzoefu muhimu sana wa Baba ndani ya Kristo. Kwa hiyo lile neno of course anasema kwamba mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, neno bosom katika KJV, of course ni neno corpus. Corpus katika Greek Na maana ni neno ambalo linaelezea, ni term yenye kuelezea kile ambacho kiko karibu sana na kifua cha mtu, something close to one's chest or what cannot be separated from someone, kile ambacho huwezi kukitenganisha na mtu. Maana yake ni kwamba you see someone through another. Ni matumizi, ni neno hilo ambalo kilitumia katika etymology, katika Greek etymology, katika fasihi na simulizi na matumizi ya maneno katika Kigiriki, ilikuwa na maana ya kumuona mwingine kupitia, kumuona mtu fulani kupitia mwingine. Yeah, and you see someone through another. Kwa maana yake katika Kristo Baba ameonekana, Baba ameonekana kupitia Kristo, Mungu amejulikana kupitia Kristo. We see God through Christ. Corpus, bosom, maana yake karibu sana kifua chake, yaani huwezi ku separate, maana yake ni moja, you cannot separate. So you can see a person through another. Unaweza kumuona mwingine kupitia huyo mtu. Ya sijui kama inakaa sawa. Kwa kuna maeneo ambayo limetumika of course kama katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38, sura ya 6 mstari wa 38 utaona hilo limetumika. Na pia Luka 16:22 unaweza kujifunza hiyo, na Yohana 13:33. You see. So katika Luka 16 of course ni Lazarus alikuwa kwenye kifua cha Ibrahim na baadaye alikuwa anazungumza, yeye ndiye alikuwa anazungumza ni Abrahamu alikuwa anazungumza na tajiri. Hata wakati ambapo tajiri amemtaja Lazaro, lakini ilikuwa ni Abrahamu amtume Lazaro kusema kile ambacho ameomba. Kwa hiyo ile phrase in the bosom, katika kifua cha, ina imply kwamba Lazaro na Abrahamu wako pamoja, are together. It means to see someone through another. Kwa hiyo Yohana anafundisha kwamba Baba na Mwana ni moja. Si kama naeleweka sasa. Anapotumia neno bosom, corpus, anafundisha kwamba Baba na Mwana ni moja. Si niseme Father and Son are as one. Anafundisha ni umoja, ni moja. He teaches God as the Father and Son. Kwa hiyo tuna labda tuanze kuona vitu vya msingi hapa ambavyo tunapoenda kuhitimisha kuelezea Yesu ni Mungu uweze kupay attention. Na naomba usikize kwa umakini, usije ukakoti isivyo sawa sawa au ukaenda ukasema maneno isivyo sawa sawa na vile ambavyo nimeelekeza. Ninasema kwamba Yohana anafundisha kwamba Baba na Mwana as one. Father and Son as one. Anawafundisha Baba na Mwana kama umoja au moja. He teaches God as Father and Son. Umesikia sentensi ya pili? Anafundisha Mungu kama Baba na Mwana. Yaani anapomfundisha kuhusu Mungu, Mungu unajua ni entity. Anapofundisha kuhusu Mungu, anafundisha kama Baba na Mwana. Kwa Baba na Mwana anafundisha kwamba ni moja, ni moja. Yaani Baba, hakuna tofauti kati ya Baba na Mwana. You see one through another. Kwa you can see the Father through the Son and you see the Son through the Father. Kwa maana yake Baba na Mwana ni moja. So Baba amefunuliwa katika mwana wake. Na Musa aliweza kuinstruct, aliweza kuelekeza wana wa Israel kumuona Mungu kuwa ni mmoja. Hiyo ni fact muhimu sana, naomba unisikize. Nimesema kwamba Yohana anafundisha Mungu kama Baba na Mwana, na anafundisha kwamba Baba na Mwana ni mmoja. Baba na Mwana ni mmoja. Si niseme si, ni umoja, ni mmoja, vyote vile. Hasa angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, amri ambayo Musa anawapatia wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Ni muhimu ufahamu kwamba wana wa Israeli wamekaa Misri, ambapo wamekuwa na experience ya kuwa na Misri kuna miungu zaidi ya 10,000, sio chini ya 10,000 Misri. Wamekaa kule na anawafundisha sasa hawa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. 6 Kumbukumbu la Torati, twende pale tuone. Kumbukumbu la Torati. Oh Jesus. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Anasema hivi, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Sasa kwenye keje anasema, hear O Israel, the Lord our God is one Lord. Ile neno is ni italicized. Kwa ni kama kusema the Lord our God, one Lord. The Lord our God is one Lord. Vyote vile. Anawatangazia wana wa Israeli kwamba Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. That Lord our God is one Lord. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nitakwenda kuweza kuelezea haya maneno mawili hapa sahihi. Anasema Moses anapresent Mungu kwa kutumia maneno mawili. Anamwakilisha Mungu kwa kutumia maneno mawili. Kuna neno la Kiebrania Yahweh, YHWH, ambapo Unapata neno Bwana katika maneno katika hiyo context, na neno la Kiebrania Elohim ambalo unapata neno Mungu katika huo muktadha. Kwa anaposema kwenye kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 6:4, Bwana Mungu wetu, eneo la Mungu pale Elohim, Bwana ndiye mmoja, Yahwe. Ile neno Bwana ni Yahwe, ile neno Mungu Elohim. So anasema sikiliza e Israeli, Bwana Yahwe, alafu Mungu wetu Elohim, Bwana Yahwe ndiye mmoja. Tuko pamoja? So kuna neno Elohim God, alafu kuna neno Yahwe Lord. Tuko pamoja eh? Bwana Yahwe Elohim God. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 utakumbuka kwamba Musa aliona kijiti kinachowaka moto, akauliza ni jina gani? Ataenda kusema, atasema kwamba ni jina gani? Akaenda akasema jina gani? Unakumbuka ile I am that I am, mimi niko ambaye niko, au nitakuwa vile nilivyo, na vile nilivyo ndivyo nilivyo, vile nitakavyokuwa ndivyo nilivyo. I am that I am, niko ambaye niko, ambayo neno hilo Yesu ego eimi. Kama unakumbuka tulipoanza sehemu ya kwanza na pili, tumezungumza tukitambulisha neno ego eimi, I am, mimi niko, na Yesu amelitumia hilo neno. Na kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, Mungu anasema na Musa, anasema, twende pale kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 3, kitabu cha Kutoka sura ya 3, sura ya 3, sura ya 3 mstari ule wa 14, mstari wa 14 anasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Kwa hiyo tukasema kwamba response yake ilikuwa inasema mimi niko ambaye niko, ambalo ndio neno Yahweh. It has no single vowel. Hakuna vowel hapo, kuna YHWH. Ni kutoka kwenye neno la Kiebrania Hayah, H-A-Y-A-H, ambalo linamaanisha to become, kuwa. Na tumeelezea kwamba Yesu alibeba hilo jina katika ubinadamu wake. Alibeba hilo jina katika ubinadamu wake. Jina hilo Yesu alibeba katika ubinadamu wake. Bore this name in his humanity. Tumeshaelezea ego eimi. Kwa Kiebrania cha Elohim ni generic term inayotumika kwa ajili ya Mungu. Yaani neno general linalotumika kwa habari ya Mungu, Elohim. Sasa neno linasema kwamba sikia. Anasema sikiliza e Israel. Neno ile sikia linamaanisha kusikia kwa maana ya kuamini, to heed or to believe. To listen or heed or to believe ni kusikia, kuamini. Yani ina maana ya kwamba hii information ni ya kuwekea umakini. Taarifa yake anayowaambia Israel ni ya kuwekea umakini. Ile neno one, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Bwana Mungu wetu, Bwana ni mmoja. Nakumbuka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4. Be very careful, be very careful pale. Kuwa na umakini mkubwa katika maneno haya ninakwambia, maana ni msingi wa uelewa wa kile ambacho tunaweza kusema. 6:4, sasa sikiliza e Israeli, maana yake amini, yani usikize uamini. E Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Sasa neno mmoja, one, neno ekad, neno Kiebrania ekad, E C H A D, ambalo linamaanisha single entity, united, once together. Yani ni kitu niwekeje? Yani, ni kitu kilicho na umoja, ni moja, ni pamoja. Hilo neno ekad linahusisha, linaleta kitu pamoja, vitu pamoja. Sasa single entity ni united, ni once, ni together, ni pamoja. Inategemea sasa na matumizi limetumika. Kwa mfano, tunaweza tukaendelea kuangalia. Kwa maana yake hapa Moses anazungumzia personality mbili. Anapowaambia Israeli kwamba Bwana Mungu wetu ni mmoja, anazungumzia personality mbili, Elohim na Yahweh. Na anasema kwamba ni moja, ni pamoja, ni single entity, ni united. Kwa hiyo toka katika maandiko ya Agano la Kale ya Musa, Mungu anakuwa presented na hizo two personalities. Hebu tuangalie text ambazo Musa ametumia entity mbili, akitumia neno ekad. Angalia katika Mwanzo 2:24, neno echad anasema ni moja. Hiyo moja usiangalie kama unavyofahamu Kiswahili chako cha barabarani na sokoni, ama Kiswahili chako cha darasani cha moja ongeza moja au moja mara moja ni moja. Hebu tuende tuangalie katika Genesis, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 24, sura ya 2 mstari wa 24 anasema hivi, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Umeona hilo neno one flesh, neno ekad anatumia a man and his wife becoming one flesh, mtu na mke wake kuwa mwili mmoja. Hii inaongelea nini? So inaongelea Union or common identity. Inaongelea umoja ama utambulisho mmoja, however in the flesh. Tuko pamoja, anazungumza katika mwili. Kitabu pia cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza, uone jinsi ambavyo neno hili ekad linatumika. Sio mmoja kwa maana ya singular, anazungumzia together, kwa ni entity moja, united, umoja, togetherness. Ebrania 11:1, Ebrania 11:1, tuenda pale. Ebrania 11:1, Ebrania 11:1. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Anatumia hiyo kwamba ilikuwa na common language. Kwa hiyo ukiangalia katika maana yake katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Musa anafundisha kwamba Elohim and Yahweh are together. Anaelezea Yahweh as the Elohim, kwamba anamuelezea Yahweh kuwa ndiye Elohim. Na ana quote hii kitu katika Marko 12:29. Yesu ana quote, ananukuu katika Marko 12:29. Twende pale katika kitabu cha Marko sura ya 12. Kitabu cha Marko, where is you? Marko. Marko sura ya 12 mstari wa 29. Marko sura ya 12 mstari ule wa 29. 12 mstari ule wa 29. Anasema kwamba Marko 12:29 anasema Marko 12:29, 29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Angalia context, muktadha aliyokuwa anazungumza. 12:28. Na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Ukienda 30 anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa bidii na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hii. Umeona maelezo ya Yesu, eh? Umeona maelezo ya Yesu, eh? Anaendelea 33 anasema, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima kuteketezwa dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara alimwambia, naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu, wala kuthubutu mtu kumstahili neno tena tokea hapo. You see. So ukiangalia mwitikio wa Yesu juu ya swali ambalo liulizwa na mwandishi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, response yake. Ukiangalia ile response ya mwandishi kwenye mstari 32, anasema kwamba there is one God and there is none other than he. 32 pale anasema yule mwandishi, anasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Lakini Yesu akamuuliza mwandishi kuhusiana na fundisho, mstari wa 35, kuhusiana na fundisho lao 35, alipomuuliza akasema, hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu alijibu akisema, usemaje waandishi ya kwamba, kwa hiyo uelewe mtiririko wa mada, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako kuwa chini ya miguu yako. Kwa Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi na wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimia watu na kuketi mbele katika masinagogi. Kwa hiyo unaweza kaona kile kitu ambacho anazungumza kwamba Daudi alisema kwa furaha Daudi alisema kwamba Bwana akamwambia Bwana wangu, the Lord said to my Lord, sit thou on my right hand. Kwa ukumbuke majadiliano, mwandishi amesema umesema kweli, hapana Mungu isipokuwa yeye peke yake. Mstari wa 32 pale, sasa yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Alafu Yesu ndo anaendelea alipokuwa kwenye hekalu anasema kwamba inakuwaje waandishi wanasema ya kwamba waandishi wanasema ya kwamba waandishi wasema ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi, kwa sababu wanasema ni mwana wa Daudi, yani ni mtoto wa Daudi, Daudi mfalme, kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, ni uzao wa Daudi, mwana wa Daudi, hivyo simply kwamba ni mwana wa Daudi. Alafu Daudi mwenyewe anasema kwamba kwa uwezo, anasema katika roho, Bwana alimwambia Bwana wangu. Yani kuna Bwana anamwambia Bwana. Sasa Bwana alimwambia Bwana wangu, kwa kuna Lord afu anamwambia Lord. Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wa kuume hata ni wawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Umeona hiyo kitu? Maana yake kuna Bwana wangapi hapo? Wawili. Bwana amwambia Bwana wangu. Kwa hiyo Yesu Anarekodi, ananukuu kutoka kitabu cha Zaburi, anafundisha kutoka Zaburi ya 110. Anasema na watu waliposikia wakafurahi. Watu wa kawaida waliposikia wakafurahi. Yesu ananukuu kutoka Zaburi ya 110, Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Zaburi ya 110, 110, Zaburi ya 110, Jesus, mstari wa kwanza. Anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. You see, the Lord. So katika Kiebrania hilo neno Lord ni Ebrania ina translate kutoka ni Adonai. Kwa sababu ilikuwa weight, ilikuwa na uzito sana kusema Jehovah said to Jehovah, sit at my right hand. Kwa wakatumia neno Lord Adonai. Tafsiri kadhaa za Kiebrania, sio tafsiri zote. Tafsiri kadhaa za Kiebrania zingine, yani tafsiri nyingine ya Kiebrania inatumia neno Adonai. Kwa sababu wale Waebrania wana heshima kubwa sana ya jina Yahweh. Kwa ilikuwa na uzito mkubwa kusema kwamba waandike Yehova akamwambia Yehova sit at my right hand. Kusema Jehovah said to Jehovah ilikuwa inakuwa ni kwa kutumia neno Adonai. At least kusema kupunguza baadhi Adonai said to Adonai. Lakini rendering kutoka katika original, katika maandiko ya asili ni Yahweh o Elohim said to Yahweh. Yani Yahweh ama Elohim said to Yahweh. Ndio maandiko ya asili yanavyoweka hiyo rendering ya huo mstari wa 110. Kwa hiyo Yesu akapoint attention kwamba Daudi anamuita Kristo, Daudi alimuita Kristo, huyu ambaye anaonekana ni mwana katika mwili, katika jinsi ya mwili, ni mwana wake katika jinsi ya mwili, anamuita bwana wake Yahweh katika roho, anamuita hivyo Yahweh. Kwa anaendelea mbele katika kuelezea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, akitofautisha two personalities in God, kwamba katika Mungu kuna personality mbili. Anafundisha kwamba they are one, they are union. Anasema sikiliza, e Israel, Bwana Mungu wetu ni mmoja, yani ni one, manake ni mmoja, manake ni entity moja. Anazungumzia manake Elohim na Yahweh ni moja. Kwa anafundisha kwamba anafundisha umoja wa hiyo wa hizo personality mbili. Kwa hiyo manake nini? Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Moses alikuwa na prophesy, alikuwa anatabiri kwamba Mungu atakuwa mtu. God will become a man. Ndio ile Kutoka 3 anapomwambia kwamba nitakuwa vile nitakavyokuwa. Niko vile nitakavyokuwa na nitakuwa vile nilivyo. Kwa hiyo God will become a man. Na atakuwa mwana. Mungu atakuwa mwana. Na hiyo statement inaonyesha kwamba Mungu Elohim, the Elohim, inaonyesha kwamba Mungu kuna the Elohim and there is the Yahweh. Kuna Elohim na Yahweh who would be and would become, ambaye atakuwa na atakuwa mtu. Kwa hiyo hii statement inabakisha umoja wa yule anaitwa Mungu ndani na katika Mungu. Sio nisemeje? Yaani hii statement ina retain the unit of one called God and in God, the Father and the Son, because Yahweh will become a man. Kwa statement hiyo ya Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 inazungumza juu ya habari ya Mungu ambaye ni Baba na Mwana, au tuseme Mungu Yahweh ambaye atafanyika mtu. Yahweh who would become a man. Kwa hiyo Yohana katika kitabu chake cha Injili, katika synoptic yake, anaandika kwamba anaandika kutokea Musa kuhusiana na Mungu kama Baba na Mwana. Na hii truth ama ukweli umekuwa emphasized kila sehemu katika maandiko kwamba Mungu anaongelewa kama Baba na Mwana. Lazima ukiri Baba na Mwana. You have to confess God as Father and Son. Lazima uamini na kukiri kwamba Mungu ni Baba na Mwana. Na ni entity moja, ni single entity. Mungu ni Baba na Mwana. Narudia kusema maandiko toka Agano la Kale yana present two personalities as one entity. Elohim Yahweh kama entity moja. Kwa hiyo yupo yule ambaye haonekani na yupo huyu ambaye atafanyika mwili anaonekana. So Paul in this letter katika kitabu cha Korinto sura ya 8, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4. Ndio misali ambayo inatumika kuwapiga piga sana watu wa Mungu katika maeneo kadhaa. Kitabu cha Paulo, waraka wa Paulo kwa Wakorinto, anakoti anapozungumza na Wakorinto kwenye sura ya 8 mstari wa 4, ananukuu Kumbukumbu la Torati 6:4. Twende pale Kumbukumbu la Torati 6:4. Ana ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4. Anasema basi kwa habari ya sanamu, kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Umeona? Hakuna Mungu ila mmoja tu.
Kwa Mungu ni mmoja. Ananukuu, anafundisha kutoka wapi? Anafundisha kutoka Kumbukumbu la Torati 6:4. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingine mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Anaelezea sasa Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo na sisi kwa yeye. Kwa kwenye muktadha anaelezea Mungu mmoja. Na nataka kumuelezea Mungu mmoja, anamuelezea Baba, anamuelezea na Mwana. Anamuelezea Baba, anamuelezea na Bwana Yesu, Lord, our Lord Jesus Christ. Anamuelezea God the Father and the Son, Lord Jesus Christ, by whom all things and we by him. Do you see that? Kwa hiyo baada ya kuseti kwamba hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja kwenye mstari wa 4, anaelezea Mungu kama Baba na Bwana Yesu Kristo kwenye mstari wa 6. Ni rahisi kuona unless otherwise unakuwa umesha meza mambo mengine ambayo yanakuvuruga. Kwa hiyo anapozungumzwa Mungu, Yesu hazungumzwi mbali na huyo Mungu. Anapozungumzwa Mungu, sasa maelezo ndio anafuata. Anapozungumzia Mungu ni mmoja kwenye mstari wa 4 kama anavyonukuu kwenye Kumbukumbu la Torati, ndio anaenda mbele kuelezea Baba na Mwana Yesu Kristo. Haleluya. Eleza au anamuelezea, anaandika Mungu kama Baba na Mwana, Lord Jesus in all his letters. Ngoja nikuonyeshe katika barua zake zote. Twende katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Kitabu cha Warumi, twende pale Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. They are one. 1:7 anasema, kwa wote walioko Rumi wapendao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani toke kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kwamba from God our Father and the Lord Jesus Christ. Hawezi kuongea God afa akasema our Father akaacha. Lazima and the Lord Jesus Christ. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:3. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:3. Wakorintho wa kwanza 1:3. Wakorintho wa kwanza 1:3. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Tuko pamoja eh? Hiyo mikato unafahamu kabisa kwamba ni mikato iliyowekwa na wafasiri ambao wameweka hivyo katika kutafsiri sarufi moja kwenda nyingine katika lugha, basi wanaweka hizo nani. Wakorintho wa pili sura ya kwanza 2:3. Wakorintho wa pili sura ya kwanza 2:3. 2 mpaka 3. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa 3 anasema oh yes. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo asemi Mungu na Yesu Kristo. Mungu alafu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorintho wa pili tumezungumza hiyo. So ukienda kwenye Galatia 1:3, Galatia 1:3, Galatia 1:3, kitabu cha Galatia sura ya kwanza mstari wa 3, Galatia sura ya kwanza mstari wa 3, Galatia 1:3 anasema hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Umeona kitu eh? God the Father and from our Lord Jesus Christ. So from God, which God? The Father and our Lord Jesus Christ. In essence, Injili lazima iwe presented na personalities together. Hizi personalities pamoja. God, kwa sababu Mungu ni Baba na Mwana. Mungu ni Baba na Mwana. Kwa hiyo Injili inatakiwa iwe presented hivyo. Then iwawasilishe hivyo kwamba wako pamoja, Baba na Mwana. Kitabu cha Efeso 1:2 mpaka 3. Kitabu cha Efeso 2:1 mpaka 3. Kitabu cha Efeso sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alitubariki kwa baraka zote. Kusoma katika KJV anasema grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. Do you see that? Who are the blessed us with all spiritual blessing in heaven places in Christ Jesus. Kwenye Wafilipi sura ya kwanza mstari wa pili. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa pili. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa wakati wote hizi personality mbili zinapresentiwa, zinawasilishwa pamoja. Kwa Paulo katika barua zake simple alikuwa anachofundisha nini? Yahwe na Elohim wa Agano la Kale ni moja, na Mungu amejifunua kama Baba na Mwana. So God revealed as Father and Son, the Lord Jesus Christ. Kwa hiyo mmoja ameonekana kumtambulisha asiyeonekana. So you can see, you'll never see God except in Christ Jesus, in his Son. Kwa utambulisho wa Mungu ama ufunuo wa Mungu uko katika Kristo peke yake. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa pili. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa pili. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa pili anasema hivi. Anasema hivi: Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Kimsingi ukiangalia hapo God our Father kwenye Wakolosai, kwenye KJV inaenda mbele, and the Lord Jesus Christ. Hapa unaweza ukaona kwamba hawajamaliza katika Kiswahili, japo kienda mstari wa pili anaenda tumshukuru Mungu Baba yetu, Bwana Baba yetu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, siku zote tukiwaombea. Anaenda kuunganisha pale. Kwa hiyo unaona pia iko consistent katika maandiko yote ya Paulo. Hata ukienda kwenye kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza 1:1, kitabu cha Wathesalonike, twende Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike, yeah, Wathesalonike wa kwanza, let's go there. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Wathesalonike wa pili 1:2 pia utaona neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo changamoto ni hiyo koma inapowekwa kwa Mungu koba Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna Mungu katika persona mbili, Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza 1:2, Timotheo wa kwanza 1:2, Timotheo wa kwanza 1:2, 1:2 anasema hivi: Paulo mtume Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu. Umeona? Na Kristo Yesu taraja letu. Inatajwa wakati wote personality mbili. Kwa hiyo katika study ya Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale ya Biblia, ni muhimu kumuona Yahweh kama Elohim. To see Yahweh as the Elohim. Kwamba Yahweh ndiye Mungu. Kwa hiyo Yahweh ndio ile nitakuwa vile nitakavyokuwa. Huyu Yahweh will become a man. Kwa hiyo Timotheo wa pili 1:2 anasema, Timotheo wa pili 1:2 pia, Timotheo wa pili 1:2. Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. You see that? So Tito 1:2 mpaka 4 pia utaona inasema from God the Father and the Lord Jesus Christ our Savior. Kwa Mungu Baba na mwana wake Yesu na Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tuangalie pale Tito 1:2 mpaka 4. Tito 1:2 mpaka 4, tusome mstari wa 4, anasema kwa Tito mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Filemoni 1:3 utaona pia grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Pia hata maandishi ya Waebrania, Waebrania 1:1 mpaka 3. Waebrania 1:1 mpaka 3. Labda hii tuiangalie vizuri hapa. Waebrania 1:1 mpaka 3. Waebrania 1:1 mpaka 3 anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya makao utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume ukuu wa ukuu uko juu. So verse ya pili anasema, anatumia neno by, haitaki kuwa by. Anasema by the mstari wa pili, have in these last days, in these last days, maanake finally, hiyo neno last days ama katika siku hizi za mwisho ni finally spoken unto us, amesema na sisi. Ile neno by his son, anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Neno katika KJV pale iwe in, kama ambavyo Waswahili wanasema katika mwana, maanake ndani ya mwana wake. In ni neno pale la Kigiriki en, sio by katika KJV. Kwa ni en ambayo linatumika katika conceive mtoto, conceive kufanya mtoto. Kwa ni preposition in, ndani, katika mwana, maanake ndani ya mwana. So kwa maneno mengine in his son, katika mwana au ndani ya mwana wake. Mstari wa 3 ukiangalia anasema kwamba yeye ndiye nini? Mng'ao, yeye kwa kuwa ni mng'ao utukufu. Mng'ao utukufu. Alafu anasema kwamba chapa kamili utukufu wake na chapa ya nafsi yake, of course the express image of his person. Express image. Hii neno image kama mnakumbuka ni neno la Kigiriki character, C H A R A K T E A R, character, C A C H A R A K T A R, ambayo linamaanisha which is essentially the same, ikiwa kitu kile kimoja, yani maana yake exact copy, copy ile ile. Maana yake huu ndio wakati pekee ambapo neno hili limetoka kwenye Kigiriki kwenye vitabu vya Biblia ambalo linazungumzia express image, character, linafanya kwamba hicho anachozungumza ni exact person. Yani kwa maana nyingine, kwa undani anachofundisha, he's teaching that Jesus is God, kwamba Neno hilo person, hilo neno of course person anasema kwamba chapa ya nafsi yake, hilo neno nafsi ni neno hypostasis ambalo linamaanisha kwamba you make existence of another reality, unafanya uwepo wa uhalisia wa kingine. Kwa ni hypostasis ni substance ya kingine, yani unafanya uhalisia wa uwepo wa kitu wa uhalisia wa kitu kingine. Kwa anafundisha kwamba Jesus is God, kwamba Yesu ndiye exact representation, ndio uwakilishi wenyewe wa Mungu. Mungu usiyemwona unampata katika Kristo. Maanake katika yeye utimilifu wote wa Mungu unakaa. Ndivyo anavyosema na maneno mengine. Hypostasis. Okay? So hilo neno unaweza kuangalia limetumika pia katika kitabu cha Ibrania 3:14, 11:1. Hivyo. Lakini sehemu nyingine of course Wakorintho wa pili 9:4 limetumika, Wakorintho wa pili 11:17 limetumika. Ukiangalia linakuwa linaleta kama mwangu katika maneno hayo kama assurance or confidence. Kwa mwandishi wa Ibrania anafundisha ku depict assurance, uhakika, uhalisia. Kwa in essence mwandishi alipofundisha kwa kutumia neno hypostasis kwenye mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao utukufu wake na chapa ya nafsi yake, exact ya nafsi yake, ile nafsi, ile neno nafsi karakta, hiyo neno nafsi, hypostasis in reference kwa kuongelea utu wa Yesu, anamaanisha kwamba utu wa Yesu ama Jesus inatoa uhakika au inatoa uhalisia wa ufunuo wa utu na tabia ya Mungu, kwamba katika Kristo Yesu, Mungu sasa katika Kristo Yesu ametupa uhakika, ametupa assurance ya uhalisia wa ufunuo wa utu wake na tabia yake. Uhalisia wa utu wake na tabia, the person and character of God, the reality to the revelation of the person and character of God. We have assurance, we have hypostasis, we have the substance. Tuna hiyo nafsi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Jesus is the substance of God that has not been seen. Maanake Yesu ni substance ya Mungu ambaye hajawahi kuonekana, hajaonekana. Yesu ndiye Mungu aliyefanyika mtu. Yesu ndiye Mungu aliyefanyika mtu. Kwa hiyo maana yake nini? Mtu anapotaka kumjua yeye ni au kumjua yeye ni sawasawa na kumuona ama kumjua Mungu ambaye hukumuona, Elohim. Maana yake he is one with the Father. Yeye ni mmoja pamoja na Baba. Na hili limekuwa corroborated katika nyaraka pia. Petro wa kwanza 1:3. Petro wa kwanza 1:3. Petro wa kwanza 1:3. Imekuwa corroborated katika nyaraka pia. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza Petro 1:3 anasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. The God and Father of our Lord Jesus Christ. Ukienda katika Petro wa pili pia 1:1 mpaka 2 utaona God and our Savior Jesus Christ. Angalia anavyozungumza Petro wa pili 1:1 mpaka 2. Petro wa pili 1 mpaka 1:1 mpaka 2 anasema 1 mpaka 2. Simon Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani pamoja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu, yani haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu. God our Savior, anamuita, anasema the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Waraka wa kwanza Yohana pia 1:3. Waraka wa kwanza Yohana 1:3. Kwa kila sehemu utaona personality mbili. 1:3 anasema hilo tuliloliona kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana na sisi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. You see, so God is what? Father and Son. Nini? Mungu ni nani? Baba na Mwana. Umeona? Baba na Mwana, Father and Son. Waraka wa pili wa Yohana pia ukienda 1:3 utaona the Father, God the Father, and from the Lord Jesus Christ, the Son of the Father, in truth and love. Yuda pia 1:1 utaona by God Baba, Mungu Baba na ametutunza, ametuhifadhi katika Kristo Yesu. Kwa God the Father and preserved in Jesus Christ and called. Ufunuo pia 1:2 utaona the word of God and of the testimony of Jesus Christ and of the things that he saw. Kwa hiyo utaona iko inadumu hivyo katika ni ufunuo endelevu katika maandiko ya Biblia. Kwa hiyo Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu. Katika Kristo Yesu Mungu anapatikana. God is found in and amongst. Katika Yesu Kristo Mungu anapatikana ndani yake na katikati yetu. Yaani Mungu amekuwa ndani ya Yesu Kristo na katikati ya wanadamu, Ndani ya Yesu Kristo au ndani ya Yesu wakikaa wanaokaa duniani. Ndio tunasema kwamba katika Yesu Kristo Mungu amefundisha na kutimiza ndoto yake ya siku nyingi sana. Yaani katika Yesu Kristo Mungu ametimiza ndoto yake ama mpango wake na kusudi lake la kukaa ndani ya mtu na katikati ya watu. Kwa in Jesus Christ God is found in and amongst. God is in man in Jesus and amongst men in Jesus dwelling on earth. Kwa Mungu yuko ndani ya mtu, yuko ndani ya mtu, ndani ya Yesu na katikati ya watu walio ndani ya Yesu wanaokaa duniani. Kwa hiyo sababu kwa nini Yesu nani kwa nini hii ndio sababu kwa nini Yohana aliandika kwa wazi kabisa sema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Na hii alikuwa anafundisha kutoka katika maandiko ya Musa aliposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huu ni uumbaji mpya, ni new creation. In the beginning God created the heaven and earth. This is a new creation. Kwa sababu Yesu ni Mungu katika mtu. Jesus is God in man. Mungu ndani ya mtu. Yesu ni Mungu ndani ya mtu. That came to fulfill God's plan to live in man. Aliyekuja kutimiza mpango wa Mungu wa kuishi ndani ya watu, kama ambavyo unafundishwa na Musa katika akaunti yake au taarifa yake ya uumbaji wa mbingu na nchi. That is why Jesus is the Word. Ndio sababu Yesu anaitwa the Word, the Logos. The intent, yani kusudi, the reason, sababu. Umeona? Kwa hiyo study hii inafanya kwamba sisi tuweze kufahamu kabisa kwamba toka mwanzo Mungu mpango wake ni katika Kristo, wanadamu katika Kristo, sura na mfano wake ni katika Kristo, image yake, character, sura ni katika Kristo. Kwa nitakuwa mimi niko ambaye niko, nitakuwa vile niko vile nitakavyo, yani niko vile nitakuwa na nitakuwa vile nilivyo. So I am what I will be, I'll be what I am. Ego eimi. Na Yesu amekuwa akisisitiza katika vitabu vya Injili akisema kwamba isipokuwa mmeamini ya kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, ego eimi. Na kila wakati atumia hiyo terminology ego eimi. Kabla Ibrahim, ego eimi. Kabla Ibrahim mimi niko. Sio niko katika habari ya timing, no, ya kwamba ame exist. So anazungumzia date yake. Kwa hiyo Yohana ameshuhudia na Musa ameshuhudia na waandishi na manabii wameshuhudia ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ametokana, only begotten, monogenao, monogenesis, monogenes, ambao ni neno mono na genao. Mono maana yake unique, unique and solely, kipekee na tofauti, kwamba anazungumzia chanzo chake, kwamba asili yake ni Mungu mwenyewe. Yesu katika mwili ametokana na Mungu, ni Mungu maana yake aliyefanyika mwili. Kwa hiyo Yesu ni Mungu duniani, alikuwa Yesu katika binadamu wake alikuwa ni Mungu anayejielezea kwa wanadamu. He is God explaining God to humanity. So Jesus is God explaining God to humanity. Jesus is God humanity. Yesu ni ubinadamu wa Mungu. Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu na tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa kila roho isiyokubali kwamba kama Kristo amekuja katika mwili. Soma katika ile Yohana wa kwanza nafikiri 4:4, anazungumzia incarnation. Anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu, kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Amekuja katika mwili ni incarnation, yani maana yake ni Mungu alifanyika mwili, amekuja katika mwili, yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja sasa, imekwisha hapa duniani. Ninyi wadogo mtokana na Mungu nanyi mmekwisha washinda. Unaona? Kwa hiyo anaendelea kusema hivi. Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake ni kwamba unaelewa kwamba ufunuo wa Mungu ama habari ya Mungu, tunapozungumza kwa habari ya Mungu tuna personality zile mbili pale, tuna Father and Son. So God has been expressed as Father and Son. God is one, maana yake ni entity moja. Anasema sikiliza Israel, Mungu wako ni moja. Ile neno moja tumesema ni ekati. Utaona kwamba amelitumia hilo neno sehemu nyingine, unaweza kuja kuangalia ametumia ile, anasema kwamba ikawa asubuhi, ikawa jioni, mchana na usiku, anaita siku moja. So ekadi anazungumza kwamba mke na mume wakawa moja. Kwa ni one entity, ni together, one entity ni moja. So personality mbili anapozungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 anazungumzia utu mbili, personality mbili kama moja. Sasa sikiliza Israel, Bwana Mungu wetu ni mmoja. Kwa maana yake Yehova ndio Elohim na Elohim ndio Yehova. So Yehova ambaye ni Yahwe, yeye Bwana atakayekuwa Yahwe ni mmoja, ndio Elohim. Maana yake Yahwe atakayefanyika mwili ndiye Elohim. So you have to know that personality kwamba ni wa moja, ni entity moja, ni one entity, ni single entity. Yani ni one entity, Ni united, ni umoja. So Baba na Mwana. So ni Mungu, Yesu ni Mungu aliyefanyika mwili. Kwa maandiko ya Agano la Kale na present hivyo, na ndivyo inaonekana katika nyaraka consistently tuna Mungu Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Kwa bila shaka unapata kuelewa hivyo. Na kutoka hapa basi tutakwenda tutapokuwa tunaangalia series nyingine, usikose tutapoanza kujifunza juu ya habari ya mamlaka ya muamini, tunapojifunza jina la Yesu, tutajifunza kuona mamlaka na tutajenga msingi juu ya haya kwamba Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu, the Logos. Haleluya. Baba amekubariki sana.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.